Tunataka kumusimamisha mama ili azungumze yale ambapo yako ndani ya roho yake, kwa sababu ni muda wetu wa kusikia maneno ambapo zatoka katika kinywa chake. Habari ni kusema mama Judith ni dada yetu, ni msika wa Balala, ni msika wa Balala pale Katanga, ndio mjini yao ya asili. Yeye mume wake ni Wasuonga wa pale Kazimia, yaani ni mtoto wetu halisi wa mwamba yake, pia ni Wabembe wa Chuma pale Kananda, ndio kwa mamba yake. Yaani bwana yake ni Mubembe, yeye Judith ni Mubembe, na mwamba yake ni Wabembe, yaani ni mtoto wetu. Ni lazima tunapaswa tumuchague nani, yani ni kubeba hata habari kwa wengine kama dada Judith ni namba 128. Ni lazima tumuchague. Nadhani mnajua dada ni angaa anatafuta kazi, anatafuta kazi kabisa, ayatumika, lakini sisi ndio hapo tumpatie ile kazi ambayo ataenda kutumika kule. Yaani mama anakuja ili tumupatie kazi, na ni lazima tumupatie kazi juu atuende kutumikia kule Kinshasa, yaani ni député national. Karibu mama.
Iteto. Asante wa mama. Sawa sawa sawa, tunakuwa na moyo wa shukrani na kusema asante sana. Naona mbele yangu kunakuwa wamama, kunakuwa wababa na kunakuwa wa vijana. Jambo yenu eh! Jambo tena. Asante, asante na mbarikiwe sana. Ninakuwa na moyo wa shukrani kabisa kwa mapokezi ya dhati ambao umeonesha kwa ajili yangu. Ninashukuru sana na Mungu awabariki wa mama. Ubarikiwe sana na Mungu awabariki tena. Okay. Ninaona ya kwamba mmenisamini na mnanipenda na mnanijali. Na hiyo inakuwa jambo mzuri sana kwa sababu mnanitia moyo, na ninasema ya kwamba siko peke yangu, ninakuwa na wamama ambao watanisogeza mbele. Haiko vile mama. Na pia ninakuwa na wababa huko nyuma ambao wamesimama kwa kusikia sauti ya mwanamke, sauti ya mwanamama, sauti ya mama, sauti ya mama wa Fizi, sauti ya mtoto wa Fizi, sauti ya dada wa Fizi. Baba, ninasema asante na Mungu awabariki. Asante sana. Ya kwamba tunakuwa wagombea. Najua ninakuwa mwanamama, ninakuwa mwanamke, na haki ya kugombea ni haki ya kila mtu. Haichague mwanamke, haichague mwanaume, haichague kijana. Na kama tumesimama hapa ni kwa sababu tunakuwa na lengo, tunakuwa na objectif, tunakuwa na vision, tunakuwa mama ambaye analenga kutetea Fizi. Tunakuwa mama ambaye analenga kutumika juu ya maendeleo ya Fizi. Na kwa kifupi, labda nitapenda nijijulishe kwa watu wote wanifahamie na wajue kwa nini ninagombea. Ndiyo, nashukuru kwa sababu aliyenitangulia alisema majina yangu ninaitwa Judith Swedi Mawazo ama Swedi Mawazo Judith. Ninakuwa Mkongomani halisi wa baba na mama, ninakuwa mtoto wa Fizi na nakuwa najisikia fière kuwa Mbembe. Ninajisikia fière kuwa mtoto wa Fizi hata kama tunakuwa na shida na mateso na masumbufu. Ndiyo maana tumekuja siku ya leo yaseme na sie tutapima, wamama tutaweza. Wamama tutaweza. Wamama tutaweza. Asante. Lakini wamama peke yake, wamama peke yetu si peke hatutaweza. Inabidi tuwe umoja na pamoja tutaweza. Tuwe na wababa ambao watatuunga mkono, tuwe na vijana ambao watatuunga mkono na wamama ambao watatuunga mkono, ndipo tutaweza. Tutaweza kujenga nchi ya Kongo, tutaweza kutetea territoire ya Fizi kwa pamoja, kwa upendo, kwa masikilizano, bila uchaguzi. Haiko vile wa mama. Sawa. Mimi ninakuwa mwanasheria, ninakuwa avocat, ndio kazi yangu. Ninakuwa mwanasheria depuis 2010.
Hivi ninakuwa na miaka 13 niko mwanasheria, niko mtetezi. Na nakumbuka mu 2018 mimi nilikuwa candidate ku niveau provincial humu mu territoire yetu ya Fizi. Na napata nafasi ya kusema shukrani zangu za, sijui niseme nini, ninakuwa na shukrani za upekee sana kwa watu wote wa Fizi ambao walionyesha upendo wa zaidi kwangu. Mu 2018 wakanichagua kwa ajabu. Wakati nilikamata engagement ya kukuya kama vile candidate mu 2018, watu wakajiuliza, Judith, utaweza? Utaenda Fizi kwenu? Ndio. Utaweza Fizi? Nikasema ndio, pamoja na Mungu nitaweza, pamoja na wamama nitaweza, pamoja na wababa na vijana nitaweza. Na nikakuya mu 2018. Mu 2018 nikachaguliwa ya ajabu. Bengine wakasema aseme ule mama Judith aliingia na muti ya kabambi, aliingia na muzizi ya kabambi mu terrain, kwa sababu nilipata masauti ya mingi. Na inajulikana ya kwamba mambo ya politiki inakuwa tofauti na mambo ya calcul. Lakini kisiasa, siasa ikakukatala. Manake watu ya FCC wakasema Judith angali mchanga politiquement, hayakuwa na vigogo, hayakuwa na mapiliers politiques. Ni hapo wakachagua mu groupement yetu. Nilikuwa mu regroupement ya AAB. Tulikuwa liste moja na Shenila, tukakuwa na liste ingine ya watu ba mingi. Mimi nilikuwa numéro 14, Shenila alikuwa numéro 13. Alafu wakaamua, wakasema aseme wewe hapana, hauyakaza kipolitiki, wala hauna mapiliers politiques. Alafu wakanisabilia mapiliers politiques ya Shenila. Wakasema Shenila anakuwa na Néhémie Mwilanya. Wakasema Shenila anakuwa na nini? Ikaniambia ulipata mavoix mingi sana ku liste yenu, lakini politiki ilikukatala, ikachagula Shenila apite kufasi. Na ndio maana Shenila akakuwa proclamée ku députation provinciale mu territoire yetu ya Fizi. Lakini kwa ukweli, kwa masauti, ni mie nimechaguliwa. Na ndio maana na ninakuwa na vision na ninakuwa na malengo. Alafu nikaregea sana, nikahuzunika. Wakati ilifika sasa mu 2023, nikaandika kibarua mu parti, candidature yangu ku députation provinciale. Wakati walichunguza candidature yangu, wakasema hapana, tunakuweka ku députation nationale. Mimi na mimi ninapenda kama vile nilishindwa ama nilireprendre classe, nianze ile classe ambayo nilireprendre pour que nipate élan ingine na nisimame kabisa na nipate masauti. Lakini mambo ilikuwa vile ilivyo. Autorité morale wetu akasema bongo mama, tutaweza? Mama, tutaweza? Asante sana, asante sana. Okay, ni ile ilikuwa hivyo, na wakanitia ku députation nationale, na leo ninakuya, inakuwa wakati ya campagne, wakati wa kujitetea. Mie sikuya kufanya ingine chochote hapa, lakini ninakuja kulomba kazi. Ninakuja kulomba kazi kama vile mtoto wa Fizi, kama vile mama wa Fizi, kwa sababu kazi ni haki, na kazi hatutaiuza kwa makuta, hatutaiuza kwa vitenge, hatutaiuza kwa chumvi, hatutaiuza kwa sukari, hatutaiuza kwa sabuni, lakini kazi utampatia ule ambaye analomba kazi, ambaye anastahili. Histoire kidogo juu ya pré-campagne yangu. Wakati sana nashukuru na wachezea. Asante. Tutasikia sasa interdit par la loi. Interdit par la loi. Okay, ninashukuru. Ninashukuru, ninashukuru. Mubarikiwe sana. Asante, asante. Alafu nikakuya na mimi nimtetee baba wa Fizi, kwa sababu kutetewa ninakuwa mtetezi tayari. Avocat ni mtu ambaye anatetea, lakini anatetea client wake, anampatia pesa. Lakini mimi ninapenda sasa kutetea Fizi yetu, juu ya maendeleo ya Fizi, juu ya sécurité ya Fizi, juu ya umoja wa Fizi, juu ya infrastructure ya Fizi, juu ya kusema Fizi tuwe umoja, tuwe na upendo, tutajenga Fizi. Na ndio maana nilisema pamoja kwa pamoja tunaweza. Wakati ninakosea unaanza kunishauria, wakati ninaenda kinyume unaanza kuniambia Judith, hapana. Tunakuwa na Fizi ni territoire yetu, na Mungu alitupenda akatupa territoire ya mzuri sana. Mnakuwa mali ya kila namna. Tunakuwa na mali mu maji, tunakuwa na mali mu udongo, tunakuwa na mali mu environnement ama mazingira.
Tunakuwa Mungu ametubariki, lakini kia ajabu ni kusema sisi watoto wa Fizi tunahangaika. Tunahangaika kwa nini? Tunahangaika kwa nini? Na tunakuwa tunachagua watetezi wetu ambao wataenda kututetea. Angalia kwa tuko tunapita, barabara hatuna, amani hatuna, tunaishi mwa insécurité totale, tunaishi mwa obscurité totale, tunaishi mwa barabara zenye haziko. Ni kwa sababu gani? Tulikosea nani na tukakosea nini? Ese tulimkosea Mungu, tulikosea Kongo, na Kongo ni yetu shi bote. Inabidi tu turevendique droit zetu, na mwenyewe anapasha kurevendiquer droit ni député. Ule anakuwa député provincial, anakuwa député national, ni yeye anapasha kudéfendre maintérêts ya territoire yetu ya Fizi. Anasema hapa kuwezekane, hapa kunakuwa tatizo juu ya sécurité yetu, ni tatizo Fizi, amani inakosa Fizi, na hapo watasikia wanaohusika na majenzi na ujengo na watajenga. Lakini wakati tunakuya kama hivi nilivyo siku ya leo, ninakia kulomba kazi, ninakuya lomba kazi ya kukuwa mtetezi ama député wa Fizi ku niveau national, niende kureprésenter Fizi, nende niseme juu ya Fizi, mtupatie na shi sauti wa mama wa baba, mtupe na shie sauti, mtupime kwanza na sisi wa mama kama tutaweza, mtupime na sisi wa baba, mtupatie na shie masauti, muone kama wamama nao wanaweza kusema, kama tunaweza kusema. Na wakati tunaenda huko mnatutazama, kwa sababu mbunge anakuwa na kazi yake. Mbunge
Ndio, naitika kwa jina la Swedi Mawazo Judith ama Judith Swedi Mawazo. Nimefika Baraka kwa sababu ni wakati ambao sheria inatupatia nafasi kama vile wagombea ili tuweze kufanya kampani, kujitetea publiquement, kujitetea mbele ya umati ya watu na kujijulisha kwamba tunakuwa wa candidate ama wa candidate en fait.
Raia wa jiji la Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla wamechoka na ahadi za wagombea kadhaa ambao wanakuja na kuwaachia mahadi kwamba tutafanya hiki, tutajenga mabarabara, tutajenga mashule, tutaweka umeme. Je, unakuja na wewe na ahadi hizo? Na kama sio ahadi hizo, unakuja na ahadi gani?
Asante sana. Hapo nitapenda kwanza kukazia kidogo ama kuonesha utofauti ya mbunge na utofauti ya mtu ambaye anahusika na mambo ya utendaji ama organe exécutif ama wa exécutant. Kama vile mbunge, ninakuwa mtu ambaye nitakuja kwetu kutafuta kazi, na hiyo kazi inakuwa ni kazi ya kwenda kutetea mahali nilitoka, mahali ambapo watanichagua, ili nipeleke magumu, nipeleke shida mbele ya wale wanahusika ama wa autorité, wa shefu wa Kongo ambao wanahusika na ujenzi, ambao wanahusika na amani, ambao wanahusika na haki, na kupeleka ile malalamiko ya Fizi, malalamiko ya wamama, malalamiko ya wababa na ya watoto, ili waweze kuifanyizia kazi. Na kama vile umeniuliza ya kwamba je, Mama Judith, na wewe unakuja na maahadi ya kusema utajenga barabara, utajenga, utafanya hiki na kile, hapo nitasema la, kwa sababu kazi ya mbunge si ya kujenga. Mbunge hana kazi ya kujenga mabarabara, hapana. Mbunge kazi yake ni uteteaji. Mbunge kazi yake ni kuakilisha ama kureprésenter mahali ambapo alitoka. Mbunge anakuwa mtu ambaye anaenda huko kusema kwa sauti ile ambao watoto wa Fizi wangesema kwa sauti ya chini, yeye anakuwa pale kwa kupaza sauti na kusema kabisa bila woga. Ni kama vile tulikuwa na shida fulani wakati mmoja, swati kukosa amani ya vita na matatizo, ni hapo mbunge atasimama na kusema watoto wa Fizi wana haki ya amani, watoto wa Fizi wana haki ya kuishi ndani ya jimbo ama ndani ya territoire ambayo inakuwa na amani, inakuwa na umoja, mnakuwa tala. Ni hivyo njo mbunge ule.
Kwa nini ulitamani sana, dada Judith, kuja na chama cha ANC chake Bwana Katintima, wakati ambapo kuna shuhuda ambazo zinaeleza huenda ni chama chake Bwana Joseph Kabila ambacho kimejivika tu ngozi ya kondoo, lakini ndani kiko hivyo hivyo? Wewe kama vile Judith unaweza kutoa utofauti huo na kuelewesha raia wa jiji la Baraka?
Mimi ninapenda kusema kwa uhakika ya kwamba ninakuwa mtoto wa Fizi, ninakuwa mtoto ambaye ninakuwa na malengo ama vision, na katika kukuwa na hiyo vision ni lazima nipate chapeau ama kofia ambayo itanipatia na njia ya kuingia ili nipate mlango na nionekane kwa watoto wa Fizi, na kama ninataka siku moja na mimi nitetee Fizi. Na kama vile unasema ya kwamba namna gani umekuja na hiyo chama na wengine wanasema ya kwamba chama hiyo inakuwa ni chama ya kabila, wanajifunika tu. Hapo nitasema ya kwamba nitawaomba watoto wa Fizi ya kwamba muone Judith, lakini msione chama, muone kenye kiko ndani yangu, kwa sababu sisi watoto wa Fizi tunakuwa na ile shida. Tungilikuwa na shida na maparti zetu ama chama zetu tungilikuja, lakini hatuna. Ni wakati sasa na sisi tupate ile nafasi, na Mungu akatujalia tunapita, tuwaze siku moja na sisi tufanye hata chama ya wamama, tufanye hata chama juu ya territoire yetu ya Fizi. Mama naye anaweza kuwa nani presidente wa chama. Hayo inakuwa ni kama vile ni malengo, kwa sababu hapa kwetu Fizi tulikuwa na chama yetu inaitwa Pereme. Hiyo Pereme ilikuwa ni parti wanasema ni chama ya wazalendo, na tunajua kwa kweli kama ni Fizi inatetea nchi ya Kongo. Bila Fizi kabisa, kwa ukweli, kama territoire yetu ama nchi ya Kongo labda imekwisha kutekwa. Lakini kwa kuwa kulikuwa wazalendo na mpaka sasa kunakuwa wazalendo, lakini tunakuwa na uchungu kwa sababu hiyo chama yetu ya wazalendo imekuwa kama wameuzisha. Na wale wale ambao mnatuhukumu, kwa nini mmekuja na hii chama? Kwa nini mnakia na hii chama? Sasa je, tukie na chama gani wakati kwetu tulikuwa na walider? Wale walider ambao walitutangulia mbele. Sijui kama nitawasema, lakini mnawajua. Siko pale kwa kusema majina, lakini tunakuwa na walider ambao walitutangulia. Sasa wakutuachia njia, tutoke wapi? Hivi tuko natafuta njia na shie, wakati tutafika kule mbele na shie tucree, tuachie wenyewe watakia nyuma yetu nafasi. Kama ni chama tuweze kuunda na shie chama. Chama yetu ya territoire ya Fizi itakuwa mzuri, chama ya Wabembe. Ukaangalia kwa kweli chama zote mu province yetu ya Sud Kivu, chama za mingi sana ni za watu wengine, lakini shie hatuna chama. Je, hatuna akili ya kuunda chama? Je, tunakosa franga ya kuunda chama? Ile inakuwa ni swali. Tunaomba sisi wote tusaidiane, sio kwetu shie wenyewe tunakuwa wa candidate ama tunajitokeza siku ya leo, lakini kama tunajiunga pamoja na kusema aseme, tunaweza na shie kugeuza mambo. Tugeuze na sisi tuangalie namna gani tutakuwa umoja, kama tutafanya chama yetu sisi wazalendo wa Fizi. Na wamama nao ni wakuwa wazalendo. Ninajua wamama wazalendo kabisa, wao wanatumikia nchi yetu na wenyewe wanatumikia territoire yetu. Na kama kuna kuwa chama ambao tutasema tutasimamisha na tukue na njia moya na tukamatane mkono, itakuwa mzuri. Sasa nitaomba mtupatie kwanza nafasi, muache kwanza bile nyuma, kwa sababu wandugu zetu wengine wanaweza kuwa na kuambia sema iko mparti ya opposition, iko mparti ya majorité, lakini wanakutana naka kule nyuma mgongo, wanaenda kudefendre ma intérêt zao. Lakini sisi Wabembe je? Naambia wakati nyingine hapo mu 2018 tulikuwa na wa leader ambao tutawaita wakina Nehemia, wa Mama Louise Monga, Shenila Mwanza, wa leader wetu. Lakini je, walitumika kwa umoja?